Mimi nikuulize aje, after how comes mnanipeleka kudoza alafu huku hivi kuna yani sitting room inakuwa ujinga mnafanya. Mnadinyania kwa sitting room yangu.
We mwenyewe uliona?
Si evidence iko.
Unaona haina kitu, evidence gani?
Evidence gani?
Gani?
Uko na CCTV ulete?
Ah.
Gani? Bro, hata hiyo 16K yenye alitransact akituma na hiyo 4K, mi ndo nilimsaidia. Hiyo nilimsaidia afanye hiyo transaction juu boys akilewa manzi ieleweki. Unafaa uache pombe, unafaa uache pombe walai.
Unajua huyu jamaa, acha nikwambie.
Unafaa uache pombe. Pombe inaharibu maisha, unaona?
Bro, sikiza
Unavunja kila kitu, unaharibu kila kitu hadi pesa huna kabisa. Ha? Sa mimi hapo penye mambo ya night dress nini sikupanga shughuli ya night dress. Night dress mtu anavaa night dress ni saa ya kulala ama?
Message.
ya nini?
Wewe unaona ni ya nini? Si ni wewe ndio, si wewe ndio ulimleta.
Sikia vile anabonga bro.
Ulikuwa una expect nini? We mwenyewe unalewa kila siku. Kirudi umelewa, una expect nini?
Sasa unachukulia advantage juu ya hiyo.
Advantage gani?
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon. Hoping you're doing fine. Quite blessed to have these people. How I wish ningekuwa na the other lady. I've tried reaching her, but yote in vain. This is a young family with a young kid, and we can't just let them separate that way because they have a sweet story behind. Nimejaribu sana tutafuta the guy hapa, na pia amekuja kasema maybe tunamharibia jina na ana makosa. Tukasema acha akuje yeye pia ajitetee kama mwanaume, juu ukitajwa pahali kazi yangu ni kukuita ukuje. I will start with the gentleman. Thank you for coming.
Humbled.
Na umeniambia safari yako na mama si safari ya mchezo, imeanza somewhere.
Yeah.
Huwa naambia wanaume, mlipatana aje, mlifikishana aje ndio ifike pale sasa kuko na sasa a lot of jokes in this marriage, because at the moment mtu anakuja kwako anafanya vitu zingine, that is now more than jokes hata.
Mimi na Becky tumetoana mbali. Na tulianza from scratch. Hiyo time nilikuwa nafanya mambo tu na security things. Na God akatu bless, sasa ndo nikaingia forces. Huko side za Kisumu. Sasa all of a sudden after hiyo kutembea tembea ndio miaka ilikuwa imefika, nikaamua at least nitafute mtu. Ndio tukapatana online tu bado. Hiyo time saa sikuwa na any, sikuwa na kitu yoyote. Nilikuwa nalala chini. Sasa tukaongea, tukakubaliana. Nikampeleka home. Kumpeleka home tukapata the parental blessing. Sasa ndo tukaamua ndio sitaki nimlete kwanza kama sijajipanga. Nataka siku yenye atakuja sasa tuishi kama husband and wife kwa nyumba, at least niwe na kitu. Nikamweleza, tukasikizana. Sa after some time God akani bless na kazi poa. After ameni bless na kazi poa, nikaacha kulala chini. Nikanunua kitanda, at least mattress mzuri, tukaweka. Tukafanya wedding mimi na yeye. Sasa after tumefanya wedding, nikaamua haezi kaa hivyo kwa nyumba. Ati mimi niende kazi, nimwache kwa nyumba peke yake. Hapana. Tukakaa chini na yeye, juu nampenda sana. Nikamwambia kuna kitu nataka nikufungulie, at least hata kama ni ya salon, afanye, imkeep busy, at least yenye itaweka pesa kwa mfuko. Aka agree. Nikamfungulia kazi. Vile nimemfungulia kazi akafanya fanya, then nikapigwa transfer Nairobi. Nikaona hapana, siwezi kuja peke yangu, wacha tusikizane, tu move in wote pamoja. Sababu itakuwa vigumu nikiwa off tena nikuje. Unaona hata hiyo hesabu hazita make sense, na tena tuko na mtoto mdogo. Sasa nikamwambia, "Hey Becky, tufanye aje juu nimepigwa transfer Nairobi, wacha tuende pamoja." Sasa after vile tumekuja Nairobi, tukakaa like 2 months. Nikienda kazi bado yako kwa nyumba. Nikapiga hesabu nikamwambia hapana. Kenye nitafanya, acha nikurudishe shule, Ama kwanza nilimuuliza swali, utarudi shule at least uongeze masomo ama unataka kufanya kazi? Akaniambia venye kuko sahi Nairobi, hata unaona vijana venye wanatafuta kazi hawapati, nayo kazi ni ngumu, wenye wako nayo ni yani ndio wapate do ina take time. Sasa kiatafanya, acha nirudi shule nisome. Nikamwambia ni sawa. Yeye ataniambia kosi yenye anataka kufanya na mimi nitalipa kila kitu. Akaniambia na akaniletea kila kitu. Hiyo madocuments zote. Akajaza, nikampeleka shule kusoma Zetech. After nimempeleka shule akasoma, akagraduate, kila kitu ikakuwa poa. Sasa nikurudi kutafuta kazi. Nikaamua nimfungulie kwanza, at least awe na kazi yake mwenyewe, asidepend kwa mtu. Huyu nimemtoa mahali, yani we started from scratch, at least tuko tumemove a step. Sasa ikafika mahali, yani sijui nikwambie aje bro, mahali pe nimetoa huyu dem. Mtu nimempeleka home, amejulikana, tumepatiwa parental blessings, tumefanya wedding. Unaona? Sasa tena wakati venye kulikuwa na game, nikaenda kwa club, nikapatana na huyu mjinga akicheza pool. Nikamwambia join at least nisiboeke. Nikaitisha hapo hivyo pombe. Hata kwanza nilikuwa nataka nimbaie by the way. Akaniambia hapana, mimi sitakunywa. Nikamuuliza reason, haniambii. Mi venye niliona hataki, mi nikaitisha machupa kadhaa nikakunywa. Sababu pia mi ni mwanaume, niko na I have senses na nimefanya pia mambo na safety driving, of which najua nikilewa siwezi endesha gari. I talked to the man. Nikamwambia fanya aje, tukae hapa hivi na wewe, once nimelewa nipeleke home. Vile tumefika hivi kwa nyumba, nimejipata nimelala, yani I don't know what happened. Nikajipata tu nimefunikwa vizuri kwa nini? Not knowing nimepelekwa kwa kitanda, ng'ombe na bibi yangu waanze kudinyania hapo hivyo kwa sitting room. Hiyo kitu mi inaniuma aje bro. Mtu mwenye nimemtoa from scratch. Mtu mwenye nimempeleka home, tumefanya wedo bro. Tuko na mtoi. Ananifanyia vituko kama hizi. Hiyo kwanza time ndio niende sasa kwa club. Nilikuwa nimelipwa salary. Nakumbuka vizuri sana. Nilipewa salary juu ilikuwa imedelay kiasi. Nikamtumia na nikampigia simu nikamwambia, babe, do zimetoka, nimekutumia 4000, nunua samaki mbili. Pika. Ndio nikikuja nikitokea kazi tufanye aje tukule kama family. Sasa hiyo siku najua kumbe kulikuwa na game ya Man U. Kupitia tu hivi nasikia tu wasee wana shout. Kuingia hivi ndani kumbe kulikuwa na game sababu nilikuwa nimechoka. Na plus I needed time to relax kiasi. Sasa ndio nikaingia kwa club, ndio nikaitisha machupa kadhaa. Yani when nilifika home, si nimewekwa kwa kitanda nimelala. Mjinga na bibi yangu kumbe wanakulania hapo. Kwanza to make matters worse, samaki yangu yenye nimetumia bibi yangu pesa anunue. Huyu jamaa, hii ng'ombe inakula. Mtu mwenye hata hana kwake, hana place pa kudoze, hana kazi, hana anything. Nimemwokota tu kwa club. Pia nikampatia directions vile atanileta. Juu mimi najua once nimelewa siwezi endesha gari. Juu nikiendesha gari obvious I'll cause accident. Na hata sitaki kumwacha akiwa mjane. Unaona? Alafu mimi ananifanyia hizi vituko, hizi ujinga. Na huyu ng'ombe, hii ng'ombe hii. Hadi unaona ona hadi venye nywele iko. Haizi chana, juu hana kitu.
Kubwa, shida iko wapi bana? Mtu amekufanyia favor.
Ma udrop tu mtu professional, unaenda kwake, unalala na bibi yake, unakula hadi chakula yake.
Cheki bro, tumemsikia. Tumesikia story yote amesema. Na mimi kinaweza sema asante manze juu ni vizuri msikie pia side yangu. Juu kenye anasema sio kenye ilifanyika. Unacheki? Huyu boys akilewanga akikata maji hiyo day alinipata hapo club. Na unacheki hadi sikumshow ati hakuna kenye nadai kukunywa hiyo day because the next day kuna base nilikuwa naenda kufanya wira fulani. Hawa si unibaia pombe, unibaia kadhaa kadhaa hivi, chafua meza nini, lakini wanajua sina wera. Lakini ukiwaambia wakusaidie na do ama wera, manze hakunanga hiyo help, unaget? So ile design yenye najaribu kujitegemea kivyangu, juu hiyo pombe inakujanga na ma condition. Ukipewa hivi chupa mbili, chupa tatu unatukanwa nini? Cheki vile ametukana, amesema kila kitu mang'ombe nini nini. Huyu jamaa akilewa ni vurugu kwa club. Alileta vurugu hata karibu mabouncer watu nini. Kasi mimi ningeongea hata tungeachiliwa, unaget? So mimi nimekuanga best yake for a very long time. Tumejuana hii time kiasi hapa kwa club nini na ile tu best ya bro, ni aje bro umepotea siku mingi nini, hata jina hata maybe hatukuwa tunajuana. Hiyo day akalewa na ikabidi nimemsaidia afike mtaani. Unaget? So tunafika mtaani na vivi vile tulifika nikasikia nimemgongea penye hapo penye kwa nyumba yake na bibi yake akatokea na night dress. Na mimi sijawahi ona bibi yake hiyo day. Ndio nikamuona hata leo najua jina anaitwa Becky. Hiyo day ndo nikamuona, nikamwambia cheki, niko na bro wako, niko na bwana wako hapa hivi, mchukue, fungua, ni bro wangu tunajuana kwa club, ajiezi sai. Tukaingia, tukakaa kidogo kitambo akamtayarishia tayarishia vitu hivi nini tukae. Nikacheki bibi yake amekaa na sahani mbili za samaki. Mlevi akacheki kidogo akaangusha kila kitu chini. Akapiganisha, hii ni nini, hii ni nini, hii ni nini? Ya. Nikaona venye anamrafa hapo nini ndani ya night dress. Mimi nikasema mimi ni ndoa ya wenyewe na sijui, na ndio mara ya kwanza huyu bro ananileta kwa hao yake. Sasa hadi nikashindwa nifanye nini. Nimetulia, nimekaa tu zangu naona kunaendaje. Amemshika mkono, amemkunjanisha, ametupa samaki chini, ameangusha sahani, anamtusi nini na nikawa wanajibizana. Mimi nikasema mimi siingili. Acha nikae tu kidogo kando kidogo kidogo. Ndio nikaona inaanza kuget a bit physical kidogo hivi, nikaingilia kati nikasema cheki bro, acha tufanye hivi. Tukupeleke udoze, alafu mimi niishie. Nikapark gari yake huko down vizuri, nikakuja nikamsaidia, akaenda akakula. Mimi sasa nikaona samaki iko kwa floor na yenyewe mimi saa hii sina job. Sijakula, sijadishi. Kesho niko job. Sijakunywa, sijafanya shit. Nikasema si bro alikuwa ametupa down. Sasa mbona mimi nisijisaidie? Mbona niache 1600 iende bure? Na mimi nikaongea na bibi yake nikamwambia mimi naweza fanya fiti niokote tu hii chakula, nifanye nini? Nikule. Na bibi yake akanishow wewe fanya nini? Wewe unaweza kula tu. Boys akakuja tukamweka kadozi. Sasa pia alikuwa amedoze, ndo pia sisi tukaanza tukukaa hapo na bibi yake akaanza kunichapia venye uko ndani inakuanga. Sisi tulikuwa tumekaa tu tumetulia, hakuna kitu kama hiyo yenye huyu anasema ilifanyika. Hiyo tu, na alikuwa kuna night dress. So hii story yenye boys anasema ati oh, na sijui kama hata anaweza kumbuka alivunja masani bro. Alivunja ama anadanganya Beki ulikuja na sahani mbili na zimefanya samaki.
Ni hivyo.
Alizivunja. Muulize, alizivunja akaanza kupiga kelele anatukana.
Bro, unajua huyu jamaa ananiona mimi nikiwa mjinga sana. Oh, yani wewe unaona mimi nikiwa dwanzi ama unaona nikiwa fala complete ama?
Zi bro, heshima bado nakupatia lakini haikukuwa hivyo vile unasema.
Acha mimi nikuulize, sikia, tulia, sikiza, tulia, acha niongee.
Haikukuwa hivyo vile unasema.
Na uko unajua vile mimi nakuanga nikasirika, si ndio?
Najua.
Mimi nikuulize ndio tuingie hivyo kwa nyumba vile unajiexpress hapa. Kwanza, wewe ulijuaje bibi yangu alikuwa? Yaani what made hata bibi yangu mwenyewe akuje na night dress? Ama Beki mlikuwa mmepanga na huyu jamaa? Hiyo ujinga.
Kupanga aje na ndio ulikuja na yeye siku ya kwanza.
Haya, mimi nikuulize aje after how comes mnanipeleka kudoza alafu huku hivi kuna yani sitting room inakuwa ujinga mnafanya. Mnadinyania kwa sitting room yangu.
We mwenyewe uliona?
Unaona haina kitu, evidence
Si evidence iko.
Evidence gani?
gani? Gani?
Uko na CCTV ulete?
Ah.
Gani? Bro, hata hiyo 16K yenye alitransact akituma na hiyo 4K, mimi ndo nilimsaidia. Hiyo nilimsaidia afanye hiyo transaction. Juu boys akilewa manze ieleweki. Unafaa uache pombe, unafaa uache pombe walai.
Unajua huyu jamaa, acha nikwambie.
Unafaa uache pombe. Pombe inaharibu maisha, unaona?
Bro, sikiza, sikiza.
Unavunja kila kitu, unaharibu kila kitu hadi pesa huna kabisa. Ha? Sasa mimi hapo penye mambo ya night dress nini sikupanga shughuli ya night dress. Night dress mtu anavaa night dress ni saa ya kulala ama?
Ilikuwa usiku ama uliona jua ikiwaka?
Na wewe unadinyana aje na bibi yangu bana?
Mimi sasa nilimdinyia hata wapi?
Aje?
Wapi saa ngapi? Na wewe ulikuwa ukisikia saa ngapi? Na ulikuwa umebleki. Aje bro, iwezekani? Eh?
Unajua, acha nikwambie. Ondiek. Mimi si mjinga vile unanichukua.
Sijakuita mjinga bro.
Tulia, sikiza, mimi ndio niko naongea. Na tusibishane. Sawa? Tusibishane. Wewe Beki, mlikuwa mmepangana na huyu?
Kupanga mimi namjua. Si wewe ndio ulikuja naye, kama umelewa ujielewi.
Hata kama nimeelewa, ndio maana ikafika mahali mkaanza kunini, mkaanza kudinyana.
We hiyo time tulikuwa tunadinyana ulikuwa wapi? Ulikuwa unaangalia nini?
Yaani wewe kazi yako ni kufungu, ni kupanua tu mguu kila wakati.
Sasa kupanua, ukikuja kwa nyumba unakuja na vitu, umelewa hata ujielewi.
Eh?
Ulikuwa una expect mimi nifanye nini?
Mimi nikakuja na vita mimi.
Si kawaida unakujanga hivyo.
Don't be stupid. Mimi si mjinga, sawa?
Stupid as you.
Mimi si mjinga.
Kama wewe ni mjinga ulio mjinga. Mbona unaenda unalewa hadi unakuja na best yako ujielewi?
We, na usiniongeleshe hivyo na kiburi.
Nitakuongelesha, nitakuongelesha.
Sawa? I'll give you a very good slap. Sawa?
Jaribu, jaribu.
Na hata ujue nimepigia wazazi wako simu. Sawa?
Siwapigie.
Nishawapigia.
Wapigie uende ng'ombe.
Hiyo nyumba nisikupate.
Endea hizo ng'ombe nitakaa, juu ya mtoto nitakaa.
Sawa? Bro, imagine bana, nimefanya shughuli zote. Unaona? Ku make sure dem yani naweza kukwambia hata ni mtu mwenye hata hakuwa anajiweza. Let me use that term. Unaona? Alikuwa tu anakaa venye hii ng'ombe iko. Ni hizi manywele hizi. Alafu hizi ni vitu zinanifanyia.
Siwe pia uache pombe.
Hata nakaa hapa tukiargue na nini?
Siwe pia uache pombe.
Wacha tu pombe, swali rahisi, wacha tu pombe.
Bro, cheki. Shukran.
Eh? Sasa unaishia unadai kuishia ukishia wapi? Si tuongee kama watu wakubwa, si wache tu pombe, kitu rahisi. Mtoto wako unaacha unaachia nani akulele?
Chaenda.
Lakini nyinyi mlidishiana kusema kweli bro. Tuongeni tu.
Hakuona, alikuwa aliona.
Aliona wapi?
Sasa ulitaka aone ndio mfuo tufurahie.
Aliona wapi?
Ye mbona alikuwa anaelewa, analewa hadi ajielewi.
Eh? Na we bro, unalewa mpaka shughuli za kawaida manze, na mimi si ati nilimdishi, unaona? Hii kukua hivyo. Oh? Sisi ndo alikuwa ananichapia beki na alikuwa ananichapia bro hata shughuli za chumbani ya ezi, unaona? Sasa na mimi nikaanza kumwambia bro, cheki. Tulia manze, tulia.
Mnaniambia stori za jaba nyinyi, mlishaonjana, mnapendana, muaneni tu.
Ha? Tulia. Ah. Ah, ah, sasa tutaona aje?
Mimi acha niwapatie.
Mimi sina hata kazi, siwezi muweka, hata ataniweka wapi?
Sasa naenda naye wapi?
Unless atulipie rent.
Hiyo hiyo usiku ulienda na yeye wapi?
Si alikuja kwangu na beshte yake.
Mimi nilikuwa good Samaritan, unaona? Nasaidia, unaona? Saidia jirani.
Mimi siingilii story ya watu. Nikatie tu hiyo kitu bro.